Finally, sense has prevailed.
Baada ya vuta nikuvute ya muda kati ya Wizara ya Fedha na Bunge la Taifa, hatimaye mwafaka umepatikana kuhusu fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF.
The Cabinet Secretary reports that the Attorney General has advised as follows: that the NGCDF Act of 2015 has itself not been expressly declared unconstitutional despite the observations by the Supreme Court,
Kupitia kwa spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u amekubali kutoa mgao wa fedha za hazina hiyo kila baada ya wiki moja kuanzia tarehe 9 mwezi huu.
and will have disbursed a total of 44.289 billion by the 23rd week of disbursement.
Hii ina maana mamilioni ya Wakenya wanaotegemea CDF sasa wana kila sababu ya kutabasamu, hali ambayo imewafurahisha wabunge waliokuwa wametishia kusitisha shughuli bungeni hadi fedha hizo zitakapotolewa.
We told them all along that there is nothing whatsoever that is unconstitutional in the NGCDF 2015 Act.
Now we can be able to proceed for the recess, knowing that we have CDF for our people and knowing that our children in January, they'll go back to school.
Yamejiri haya wakati wabunge wakienda kwa likizo ndefu ya msimu wa sikukuu.
House may be recalled for a special sitting pursuant to provision of Standing Order number 29 to consider important pending business, including the consideration of nominees for appointment to the Commission on Revenue Allocation and any other urgent business that may arise in the interim.
Hata hivyo, bunge litarejelea vikao vyake tarehe 14 mwezi Februari mwaka ujao.
It's counting. Vote now.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.